Now shame.
Biblia inasema Adamu na Eva wakiwa shambani walikuwa sawa, lakini walipotenda dhambi wakasikia aibu.
And Adam and Eve, the Bible says, while we in the garden, they were okay. But when they sinned, they had the reproach.
Kwa hiyo dhambi inaleta aibu.
And therefore sin brings reproach.
Dhambi hata kama unaipenda, hata unaifurahia, lakini hiyo dhambi inazaaga aibu katika maisha ya mtu.
Sin, even if you love it, even if you're happy about it, but that sin, it will give birth to reproach in your life.
Kwa hiyo dhambi huleta aibu.
And therefore sin, it brings reproach.
Kwa hiyo mnenaji au mwandishi wa kitabu hichi anasema tumekuwa na aibu, aibu, mambo ambayo yanatutokea, kanisa limeharibika.
And therefore the writer of this book, he said that we have reproach. Reproach. The things that are happening to us. The church has been destroyed.
Leo watu wanapoangalia kanisa wanaona pesa tu, wanaona kuombwa tu.
And today when people look at the church, they see money. They see how to be asked for.
Leo wanapoona kanisa wanaangalia kanisa, wanaona sarakasi, wanaona manabii wa uongo, wanaona vitu vingi.
Today when you look at the church, they look at the church and they see drama. They see prophets that are false. They see so much.
Leo kanisa limezaa aibu, limezaa aibu.
Today the church, it has given birth to shame. It has given birth to shame.
Unampata mchungaji hana hofu ya dhambi, ndiyo anaweza kuhubiri, ndiyo anaweza kujitoa, lakini dhambi anaitafuna kama karanga.
You find a pastor. He has no fear of sin. Yes, I can preach. Yes, he can give himself. But sin is eating it like food.
Aibu imetupata.
Reproach has befallen us.
Anasema, Mungu, tukumbuke, tukumbuke, tumepata aibu, tumekutana na mambo ambayo hayawezekani.
And he said, oh God, remember us. Remember us. We are having reproach. We have met so much that are not possible.